Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, Nabii Nyakia alitoa unabii kuwa Mheshimiwa Rais Samia atafanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, na hatimaye unabii wake umetimia. Januari 8, Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri.
Lakini pia rais wetu anafanya mabadiliko makubwa sana ya uongozi. Rais wetu anafanya mabadiliko makubwa ya uongozi kuanzia kwenye majeshi, baraza la mawaziri, wakurugenzi na wakuu wa taasisi.
Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mawaziri kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia amemteua Bwana Hamad Yusuf Masauni kuwa naibu waziri, I mean kuwa waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, alikuwa naibu waziri Wizara ya Fedha. Pia amemteua Dr. Pindi Chana kuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu. Amemteua Dr. Angelina Mabula ambaye alikuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia amemteua Bwana Hussein Bashe ambaye alikuwa naibu waziri wa Kilimo kuwa waziri wa Kilimo. Pia Mheshimiwa Rais amewateua manaibu waziri watano. Amemteua ndugu Anthony Peter Mavunde kuwa naibu waziri wa Kilimo. Amemteua ndugu Jumanne Abdallah Sagini kuwa naibu waziri mambo ya ndani. Amemteua Dr. Lemomo Ole Kiruswa kuwa naibu waziri Wizara ya Madini, na amemteua Bwana Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na amemteua pia Bwana Atupele Fred Mwakibete kuwa naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya uchukuzi. Pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha mawaziri kadhaa, mawaziri 9 kutoka wizara walizokuwa wakihudumia kwenda wizara zingine. Amembadilisha Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye alikuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, amemhamishia ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora. Pia amemhamisha Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, alikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI, amemhamishia Wizara ya Afya. Amemhamisha pia Mheshimiwa George Simbachawene, alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amemhamishia Wizara ya Katiba na Sheria. Pia amemhamisha Profesa Joyce Ndalichako kutoka Wizara ya Elimu, amehamiwa kuwa waziri wa Nchi, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, ofisi ya Waziri Mkuu. Pia amemhamisha Bwana Innocent Elo Bashungwa, alikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa atahamia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Lakini pia rais wetu anafanya mabadiliko makubwa sana ya uongozi kuanzia kwenye majeshi, baraza la mawaziri, wakurugenzi na wakuu wa taasisi.
Nabii James Nyakia.
Aliye